Waligani mpenzi mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Asante sana kwa ambao umetufollow kwenye Facebook, Instagram, Thread pamoja na TikTok, lakini vile vile tunakushukuru sana wewe ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Bwana, hivi kati kulikuwepo na story ya mwanadada ambaye alimchukua mume wa mtu. Ni mwanadada ambaye anaitwa Cheusi. Kama unatazamaga unapitiaga sana TikTok, nadhani utakuwa unamjua. Kuna story ya kwamba alimchukua mume wa mtu na baadaye zikatokea vurugu kati ya yeye na mke wa mwenye mume. Sasa nimeamua kuja kuzungumza naye ili atuambie nini ambacho kilitokea, kwa sababu niliona baadhi ya video zake huko TikTok akifoka kweli kweli. Cheusi, vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa kabisa.
Uko salama?
Kama unavyoniona piskari, niko bomba kila kona.
Okay.
Hapo subiri, umeoa wewe. Mbona kama handsome boy? Shusha kidogo.
Okay.
Yeah.
Mi nimeoa bwana, na mke na watoto. Vipi lakini uko poa?
Zaji umenona wewe.
Acha mambo yako basi. Vipi lakini?
Okay. Poa.
Uko fresh kabisa?
Yeah. I'm good.
Okay. Hapa kati ni kama ulipotea kwenye mitandao hivi, ndo stress za kuachwa na mume wa mtu au ilikuwaje?
We, mimi niachwe na mume wa mtu? Hapana. Mimi huwa naacha, huwa siachwi. My dear, nimeamua tu kumloki kidogo mtoto wa mama huyu apumzike. Maana nimejua kumkomesha. Kama sio mtandaoni, mpaka mtaani, mpaka nyumbani kwangu nimejua kumkomesha. Ila kusema atoke kwangu, aende arudi kwa mkewe. Ha, labda mganga wangu awe amekufa. Mimi niachwe? Au wapi? Sio kweli.
Ulikuwepo wapi sasa siku hizi? Kwa sababu watu mitandaoni walikuwa hawakuoni kama hapo nyuma.
Ah, nilikuwa kushuti Mbeya. Kuna kazi waliniita, nilikuwa kushuti. Kwa soon nadhani ugomvi utaendelea, sijui au utaendelea kama atakuwa amedraw, ameamua kumwacha wewe bwanake abaki na mimi, sawa, lakini mimi kumwacha abaki na yeye, labda niamue tu, yani nijisikie nimchoke.
Kwa hiyo ni wazi kwamba wewe una date na mume wa mtu.
Yeah. I say nawapenda waume za watu, sio ni wazi, yani nawapenda. Hata mwingine akijitokeza anatoa sasampa. Ah, mimi nani nikatae wewe? Hapana wewe.
Unapenda waume za watu?
Sana.
Hujui kama ni kosa kisheria, labda ni kosa pia kidini, ni kosa kimaadili.
Wewe ukisema ufuatilie dini, ukisema ufuatilie sheria, babu utashuta. Unataka mimi nipauke kisa mume wa mtu eti nikosa kisheria? Babu mimi naruka naye.
Sasa kupauka, kwani ni lazima uwe na mume wa mtu? Si unaweza ukatafuta wa kwako mwenyewe na bado akawa anakuhudumia tu fresh au?
Wewe baba, hauna mchepuko?
Mimi sina.
We usinidanganye. Najua kabisa.
Kwani ni lazima kuwa na mchepuko?
Ha wewe. Achana navyo vitu vya nje.
Kwani mchepuko una faida zipi?
Wana vitu adimu.
Kama?
Tatizo wake zenu wamezoea staili moja, ndio shida kinawakosha. Wanamke wa nje bwana tunajua kuchakalika. Sio chumbani tu. Karibu baby, mume wangu. Sasa unakuta mke wako mbiza, Baba Emmanuel, Baba Milava. Ah, hapana, sio poa.
Kwa hiyo faida ndio hizo.
Faida zake tunajua kubembeleza. Yeah, tunajua kubembeleza sana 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 na kukea. Wewe unajisikiaje hapo jamani nikikuita baby? Mume wangu.
Kwani hawaitwi hivyo na wake zao?
Ah, waitu wewe. Ilikuwaga zamani enzi hizo ndoa changa. Wamezaa sasa baba nani, baba nani. Ndio maana wanafeli, waambie wakazane.
Kwani wewe ukizaa mume wako hutakuwa unamuita baba fulani jina la mtoto?
Wewe koma wewe. Rangi ya dimu haijai feli. Mwanamke mweusi eti baba fulani, baba Milava. Ha, mume wangu. Baby.
Kwa hiyo wewe umejimilikisha mume wa mtu amekuwa wa kwako.
Yeah,
Umeshindwaje kutafuta wa kwako?
wewe wa kwangu wa nini? Yaani mpaka nije nipige magoti nisugue gaga nipate wa kwangu wakati nishapauka bwa naruka naye huyo huyo.
Sasa wewe itakuwaje pia kama huyu ambaye uko naye ambaye ni mume wa mtu umemchukua akachukuliwa na mwanamke mwingine?
Nani? Mimi? Au wapi? Kwa jinsi nilivyomteka mbwa yule, tena namuita mbwa na atasikia na anaweza akaja, nikapiga simu na akaja hapa. Ha, achukuliwe na nani? We kwa pigo zangu nakwambia kila siku analia Cheusi Cheusi. Akinikuta tu kwanza nimesimama na mwanaume. So ngumi hizo. Yeye ukafikia ana mke. Ha, kashapagawa hapa.
Umuonei labda huruma mwanamke mwenzio?
Wewe mwenye huruma ni Mungu peke yake. Mimi muone huruma mimi nani? Yaani mbele ya hela kuna huruma? Ha? Wewe.
Unadhani hicho unachokifanya kwa mwanamke mwenzio ambaye nimeambiwa kwamba mume kamtelekeza na watoto, nasikia na watoto watatu, Na mume ameamua kumwacha kabisa, sasa hivi amehamisha hadi mabegi kwako. Watoto kule wanapata tabu, kula na nini. Nasikia kuna wakati familia ya mume iliamua hadi kuja kukufanyia vurugu, anamtaka mtoto wao na nini kwa sababu aende kuhudumia familia yake. Wewe hicho unachokifanya kuwapa mateso wale watoto na labda mke wake, kwako unaona ni sawa?
Hapo ndugu mtangazaji kidogo. Umenihuzunisha kwenye watoto hapo kweli bwana, umenihuzunisha sana. Lakini ndo mwanaume mtamu sasa siwezi kumwacha. Ndugu mtangazaji, utanisaidiaje mimi? Mimi ningeomba tu hata watoto hao wahamishe tu kwangu, maana mimi baby yule siwezi kumwacha kwa kweli.
Lakini upo tayari kulea watoto wake?
Ni huzuni. Nalea. Ha? Mbona wanakujaga hapa? Wanakula wanashiba paka wanang'ang'ania hapa. Saa zingine tuwezi sisi kwa mama tumeshakuzoea we, nalea mimi.
Sasa wewe na mama yao, shida ni nini haswa ambayo inakuwa inafanya labda msiwe na ule ushikaji, labda mkawa kama wake wenza lakini ambao wameelewana, mmechangia bwana na mnaishi kwa amani nyote wawili?
Yeye ndo hataki.
Hataki kuelewana na wewe.
Yes, yeye ndo hataki. Anajikuta yeye yule mwanaume ndo mwana mamake kamzalia yeye. Sasa kama yeye hataki mimi nani nipinge? Kama yeye venye hataki na mimi ndo sitaki kumwacha bwana wake. Ni naye na natamba naye. Sio shida zangu.
Akikufungulia mashtaka vipi?
Mashtaka kuhusu nini? Kwamba nimebeba mume wa mtu?
Mume wake
Cheti cha ndoa kiko wapi?
Kwani hawana?
Haiwe, alibebwa tu kama mimi. Mbona sijaiona hata pete ya uchumba? Hata harusi. Aka.
Kwa hiyo hata wewe pia unafikiria ndoa kwa jamaa kwamba mfunge ndoa, akuvishe pete, mpate na cheti cha ndoa au vipi?
Oh my God, soon nadhani itakuwa hivyo. Hata ndugu mtangazaji, ungekuwa wewe, ungekuwa ndo mume wa mtu, ungeniacha kifaa kama mimi. Hakuna anayeweza kuruka hapa.
Mwanzoni tulivyoanza hapa nimesikia ukisema kwamba yeye kukuacha labda mganga wako afe. Ina maana ni wazi kwamba wewe jamaa umemteka si kwa akili zake timamu wala kwa mapenzi yako murua, bali ni kwa majani na uchawi na ulozi ambao umemfanyia. Niko sawa au nimekosea?
Wewe hapa mjini bila ndumba bila waganga uendi. Hapa mjini bila ndumba uendi. Na pia hapa mjini bila kukata viuno chumbani pia uendi.
Kwa hiyo unaweza ukawa
Kwa nimechanganya vyote, nimechanganya miuno yangu, nimechanganya mganga, yani full kumchanganya. So shida zangu. Unashangaa nini? Hata mwenyewe nikitaka na kuloga na kupata. Wewe unacheka? Au nikoroge hapa? Ha. Unachezea cheusi chae.
Tumefika huko, tumefika huko.
Na kukorogea mtangazaji eh.
Lakini anasema mapenzi ya dawa ya nogi.
Eti hayanogi au washamba hawajui. Hawajui.
Yananoga.
Wewe ananoga. Li mtu linakuwa kama lizezeta. Ukiliambia njoo baby sasa hivi linakuja haraka haraka.
Sasa wewe nini ambacho ulikipenda kwa mume wa mtu? Kwa sababu uko mtaani huko vijana masingo wengi tena mahandsome watanashati. Nini ambacho ulikipenda kwa jamaa hadi ukaona sasa mimi hapa siachii gia?
Ah bwana, nimeungana mtangazaji na wanaume weupe. Yule kaka mweupe, yani nikimwangalia kwanza nahisi kuchanganya. Hapo ameongea tu na mimi tayari inshallah. Yaani kumsema tu.
Yeye.
Mwenzio mtangazaji. Da.
Kweli.
Kaka mweupe mrefu. Wewe. Ah, siwezi kumwacha. Sio kama hapo wengi, yule ana vitu vyangu. Yaani ana vitu vyangu, yani nikimwangalia, wewe vitu vya cheusi kichaa kabisa.
Wewe una vitu vyake? Wewe una vitu vyake?
Yeah, na ndio maana niko naye. Wewe unafikiri kutoka pale kuja hapa mchezo? Ha, na vitu vyake. Nimekamilika kila dawa kama unavyoniona. Wewe mwenyewe hapo utakuwa unanitaka unavunga tu.
Utake tena?
Yeah. Mwenyewe unanitaka.
Wewe si mke wa mtu?
Wewe mke wa mtu nina alama. Nina alama. Ai, wewe mwenyewe ukitaka naruka na wewe hapa.
Lakini sasa ukiwa unasema hivyo unamkosea hata jamaa mwenyewe. Sasa
Tia hela, tia hela.
wewe ukipewa sasa, kwa hiyo wewe ni mapenzi ya sasa.
Ah, ndio. Mapenzi sasa hapa pia nayaweza.
Okay, nikuulize tu, kati ya nguvu za kiume na hela kwa mwanaume wewe unaangalia nini?
Hapo sasa. Pia mwanaume asipokuwa na nguvu za kiume nayo ni tabu. Pia asipokuwa na hela pia nayo ni tabu. Ah. Ila ni vyema awe navyo vyote.
Yote.
Yeah.
Lakini akikosa hapo bora akose kipi?
Bora akose hela bana. Unajua yale mambo yetu yale tena.
Bora akose hela.
Wewe pokea ukute simu Muhimu hiyo. Oh, wewe shauri yako umechanganyikiwa na Cheusi Kichaa. Oh.
Hivi kwa nini unajiita Cheusi Kichaa? Kwa nini kichaa?
Kwani unavyoniona unaniona mzima?
Ah, kumbe yote haya unayoongea ni kwa sababu wewe ni taila.
Mimi ni taila. Mimi sio mzima bro. Oh, itakuwa umeniangalia vibaya. Mimi ni bonge la taila. Mimi ni chizi. Tena naweza nikapiga hata imeki yako usikuangalie.
Kumbe yote unayofanya kumbe unayafanya kwa sababu ya uchizi.
Yeah, mi of course mimi ni taila. Hata mamangu mwenyewe anajua kama mimi ni chizi mtoto wake. Kwa ameamua kuni appreciate hivyo hivyo. Si unajua tena. Yeah.
Okay. Jamaa uko naye. Lakini pia una vijana vijana huko mtaani, si ndio?
Wako kibao. So
Kwa hiyo unamchiti mwanaume wako.
wewe kwa nini simchitie nani mbele ya hela? Je, nani mbele ya hela?
Unamchiti mume wako mbele ya yeye.
Ha, fresh tu.
Kweli?
Ha, unauliza. Ha, una shilingi ngapi hapo? Eh.
Una kiwango ambacho au mwanaume akikupa 20,000 unaruka naye?
We, mtangazaji, tuheshimiane. Tuheshimiane kidogo. Wewe unavyoniona mimi wa shilingi 20,000?
Wewe washinga
Ni kuanzia milioni 1 huko. Na yenyewe hapo unanusa tu maziwa, unaweka kwenye maziwa tu. Milioni 1 unaweka tu kwenye maziwa. So unaenda
milioni.
Uko kwingine ushuki hapo. Hapo ni milioni 1, kwingine ushuki. Ukitaka kushuka huko kuna milioni 4, 5, milioni 10. Hapo hiyo milioni 10 sio kama unaweka. Unagusha juu. Yeah, ukitaka uzame kabisa chumvi milioni 100. Mimi ni piskari bwana, hebu acha kuniweka hadhi za chini.
Kweli.
Kama iki yako huko maana kuna Brutus man.
Lakini sio vizuri kumchukua mume wa mtu.
Mume wa mtu mtamu babu. Ah, afu mwenyewe unasema mume wa mtu eh. Shaanza kukumind mimi kama malaya.
Kuna video yako nyingine ambayo uliposti, ilitrend sana, ambayo ulisema kwamba unamtaka mzee Mwandambo. Ukasema hivyo kwamba mzee Mwandambo sijui na nini na nini na nini. Kwa nini ulikuwa unasema vile wakati Mwandambo mtu mzima, mzee ambaye anaheshimiwa, ana watoto wengi na labda ana watoto wenye umri mkubwa hata zaidi yako? Maana ulisema mtoto 2006.
Wewe sikia, huyo mzee kama yeye alijiona yeye mtu mzima, kwa nini angejiona yeye mtu mzima asinge hivi. Mtangazaji, narudia tena, kuna mwanaume anaweza karuka hapa kwangu. Mimi nilimtaka, nikapea, nikapaa, nikapanda na ndege kabisa, nikamfuata. So shida zangu na nimempata. Nimempata. Alafu pia hana maajabu. Hana maajabu. Oh. Mimi nikajua vile anavyoongea sana. Oh, sijui mimi sijui fyako fyako fyako. Nikajua basi atakuwa na maajabu eka eka. Eh? Mimi kupanda ndege kutoka hapa mpaka Mbeya nikajua basi ndakutana na vitu nginja nginja. Kumbe na hana hata maajabu. Lo, kwanza hana maajabu. Kwa hiyo ndo maana kwanza hata hivyo.
Shauri yako atakusikia.
Kuhusu nini? Mimi namuogopa. Haya, mwenyewe ananijua. Kwani kweli, kwani uongo? Haiwe. Wewe Cheusi.
Hebu Cheusi tuwe serious hivi, mwanaume ambaye yani mpaka Cheusi kafika kabisa ni dakika ngapi kwenye show?
Ah. Mimi bana kwanza nne. Bao nne. Piga bao nne tu. Fresh. Yaani hapo utasikia oi baby. So unapiga nne hizo kwamba unapumzika. Yaani unapiga full full unamwagia tu. Ya tunaona yanamwagika tu. Yaani hapo mimi ndo naridhika. Lakini eti moja ndakuzalilisha baby. Hey, ndakuzalisha kila kona atajua kama wewe huna nguvu za kiume. Dumba. Unashangaa.
Ujumbe wako kwa wanawake wenye waume zao au wanawake wenye ndoa zao, unawaambia nini juu ya waume zao?
Hapo patamu. Hapo ndo nilikuwa napataka. Jamani, wanawake wenye waume zenu jamani, msipokaa vibaya ndapita na wanaume zenu wote. Kwanza cha kwanza jua kumpepelea bwana wako. Jua kumpa mambo. Cha pili jua kumbembeleza bidada wewe, sio unakuwa mkavu kama nyama ya goti. Cha tatu jua kulia kitandani basi. Acha ukavu. Unapewa mambo unaganda tu. Lia. Hata kama usikii, mwanaume anakuwa yuko comfortable. Anakuwa anajisikia raha. Ila mkiendelea kuwa wakavu hivyo, mnavunjia heshima.
Basi tutazidi kubeba, si michepuko, tuko moto. Halo, niko moto mimi. Ha, naweza nikabeba hata dunia nzima, sio shida zangu. Sijui unaelewa?
Sawa Chefs, mimi nikushukuru kwa time yako.
Thank you.
Asante.